Jitahidi sehemu ambapo watu wana matatizo, lazima tuonyeshe hapa kuna tatizo na lazima tuwasaidie. Nitawapa mfano mdogo, ndio maana nilikuwa na mchallenge hapa kidogo tu. Wewe mtaalamu njoo hapa, meneja hapa wa Kinyerezi, unasema una wananchi wangapi?
174,650.
174,050, si ndio?
650.
650. Mahitaji ya maji ni lita ngapi?
Mahitaji ya maji ni lita 22,704 kwa siku, kwa kila kwa siku, lakini tunaosambaza sisi tuna wastani wa 5,400.
Wewe uliniambia pale nilikuuliza 174,000. Uliniambia kwanza mahitaji ya maji lita kwenye 200,000 nadhani ulisema, si ndio? Halafu nikakubana kidogo nikakuuliza ukaniambia 600,000 ukaruka. Sasa hivi tena umekuja na takwimu hizo, si ndio? Wananchi uliokuwa nao hapa ni wangapi?
174,650.
Ndio katika huduma, si ndio?
Hao ni wananchi ambao wapo katika eneo lote la Kinyerezi.
Eneo la nani la Kinyerezi ni watu wangapi?
Yaani nao wahudumia wako 176,400.
Wananchi kata ya Kinyerezi wapo wangapi?
Wananchi kata ya Kinyerezi yenyewe ina watu 62,304 kama sijakosea.
Mahitaji ya maji watu wako wanahitaji kiasi gani? Ndio tumekuja hapa tuambie
Mahitaji ambayo nimeyasema Mheshimiwa Waziri pale ukanirekebisha, nilisema 681,000 kwa mwezi.
unawapataje.
Nilichukua
Kwa mfano wewe una watu hawa umesema unazalisha hizo lita 50,000, unazipataje? Unazisomaje?
kwangu mimi nimezipata baada ya kusoma mita, Mheshimiwa Waziri.
Mita iko wapi?
Yaani mita za wateja mmoja mmoja.
Nataka niwaambie ndugu zangu DAWASA, wewe Mtindasi, wewe si ndio mtu wa miradi, umejifunza nini? Mpe mic huyu. Kwenye mambo ya serious na kuwa serious. Nataka niwaambie nitakuja kuwavurugia ziara sasa hivi. Wewe umejifunza kitu gani?
Kuna shida kwenye utendaji.
Sasa mimi siwezi kufanya mambo kama haya. Niliwaambia kule, mimi hapa sijaja kucheza, unanielewa vizuri? Naomba mnieleze ukweli, utendaji wa hapa Kinyerezi kabla ya maji upoje? Kinyerezi, utendaji wa watendaji wetu upoje? Mimi ninavyoondoka, wewe andaa vifaa vyako tuondoke pamoja, tutakutafutia majukumu mengine. Ndivyo, hamna namna nyingine. Ukicheka na nyenyere na kutambalia kwenye mapaja utang'atwa pabaya. Sipo tayari kung'atwa. Tunaanza katika hili eneo. Huwezi kutaka huduma hujui kitu kinachohitajika kuwahudumia watu wako.